Hello, mambo, naitwa Lydia, nimerudi tena. Karibu kwenye chaneli yangu. Kama ni mgeni, hujachelewa. Kama ni mwenyeji, endelea kubaki kwenye chaneli yangu. Na kama bado huja subscribe, gusa hilo neno lenye alama nyekundu lililoandikwa subscribe na kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kila wakati ninapokuwa ninaweka video zangu, upate kujifunza, upate kuelewa, upate kujua mbinu mbalimbali kwa ajili ya urembo wako wa asili. Asante. Leo nimewaletea kitu kipya ambacho kitatusaidia wote katika utunzaji wa nywele za asili. Endelea kubaki nikuletee mada ya leo. Mada yetu ya leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu mbinu za kufikia malengo ya nywele zako, hasa nywele zetu za asili. Je, ufanye nini? Labda malengo yako ni malengo gani? Unatamani nywele zako ziweje? Ziwe ndefu, zijae, ziwe nyeusi, zing'ae? Sasa leo tunakwenda kuzungumzia jinsi gani unaweza kufikia malengo yako. Cha kwanza, hakikisha unazipa nywele zako unyevu wakati wote. Nywele zinapewaje unyevu? Nywele ni kama ardhi. Ukiwa unalima mboga au unapanda miti, tunashauriwa kumwagilia kila wakati. Kwa hivyo hata nywele pia zinahitaji maji, zinahitaji kumwagiliwa maji ili ziweze kukua. Unahitaji kuzihudumia nywele zako wakati wote, ukizispray kwa maji yako, hakikisha zina unyevu wakati wote. Nywele zilizo kavu ndizo nywele zinazoongoza kwa kukatika, nywele zinazoongoza kwa kuharibika. Ukihudumia nywele yako ikiwa katika unyevu, utaiona ina mabadiliko laini, unaweza kuihudumia vile unavyoweza. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hakikisha unazipa nywele zako unyevu wakati wote. Kitu cha pili, uweze kufikia malengo yako ya kuwa na nywele ndefu, zipe nywele zako protini. Protini kama tunavyojua kwenye afya ya mwili, afya haijengwi kwa matofali wanavyosema watu, inajengwa kwa kula vyakula vyenye virutubisho. Pia katika afya ya nywele unahitaji kuzipatia nywele zako protini. Zipo treatment nyingi ambazo zinasaidia kuzipatia nywele protein. Endelea kubaki kwenye channel yangu kwa sababu video nyingi zinazokuja nitakwenda kueleza jinsi gani unavyoweza kuzipatia nywele zako protini. Zipo za aina nyingi, kwa hivyo endelea kubaki na hichi ni kitu cha muhimu ambacho kinasaidia sana. Yani protini ni kama chakula cha nywele. Ili nywele zako zizidi kurefuka, zizidi kuwa ndefu, zinahitaji kupewa protini. Kwa hivyo ukiendelea kubaki kwenye channel yangu utapata kujifunza protini ni nini na jinsi gani unaweza kutengeneza protini yako wewe mwenyewe nyumbani kwako, unaiwekaje kwenye nywele, utajifunza. Usiondoke kwenye channel yangu. Kitu cha tatu, hakikisha unazilinda nywele zako dhidi ya uharibifu. Uharibifu ninaozungumzia ni uharibifu wa nywele za asili ni mwingi, upo katika sehemu mbalimbali. Kitu cha kwanza, usitumie moto unapohudumia nywele zako. Usitumie blow dryer, usitumie dryer, usitumie kitu chochote chenye moto. Pili, unapoziosha unahakikisha kwamba nywele zako hazijajifunga funga, unaziweka katika mafungu ili uweze kuzihudumia vizuri. Pia unapozichana unatakiwa kuzichana zikiwa zimechambuliwa au ziko detangled kwa Kiingereza. Kwa hivyo unatakiwa kuwa makini unapokuwa unazihudumia nywele zako. Unaposuka style, hakikisha style yako unayoisuka haivuti nywele, haiharibu nywele. Kitu kingine, kuweza kufikia malengo ya kuwa na nywele ndefu, unatakiwa kukata ncha kwa wakati sahihi. Ncha inamaanisha ncha za nywele. Ncha za nywele ni nywele yako wewe ilipofikia urefu. Let's say hizi ni nywele zako za asili, zimefikia hapa, zina urefu kama huu. Hii ndio ncha ya nywele. Chukulia hii ni nywele yangu ya asili, hapa nimesuka. Chukulia hii ni nywele yangu ya asili, alafu hii ndio ncha. Ncha ni sehemu ya nywele ambayo inakuwa imekaa kwa muda mrefu. Yaani ni sehemu kongwe ya nywele ambayo inakuwa imekaa muda mrefu. Kwa hivyo kuna wakati ambao unatakiwa kuzikata ncha za nywele zako, na sio kila wakati unakata ncha, kwa sababu ukiwa unakatakata ncha hautaweza kuona urefu wa nywele, kwa sababu utakuwa unazipunguza kila wakati zinapokuwa zinafikia. Unashauriwa at least kata ncha za nywele yako mara moja kwa mwaka ili kuweza kufikia malengo yako. Na unatakiwa kukata ncha kwa wakati gani?
Nywele zako zikiwa dhoofu au hizi ncha zinakuwa zimejifunga, zimetengeneza mafundo au knots, then hapo unaruhusiwa kukata ncha. Lakini kama nywele zako ziko vizuri, hazina hiyo shida, hazijazeeka au kuchoka sana kwenye ncha, acha. Ila unashauriwa kukata mara moja kwa mwaka. So usikate kate tu ukakatakata kwa sababu hautaona urefu wa nywele yako. Watu ambao wanatamani kuwa na nywele ambazo wana uwezo wa kuzihudumia. Nywele za asili zina kawaida ya kujifungafunga na zinakuwa ngumu na shida, zinaleta shida sana wakati wa kuzihudumia, wakati wa kuchana, wakati wa kuosha. Kwa hiyo mtu anakuwa na malengo kama mimi nywele zangu hizi zinanipa ugumu wakati wa kuzihudumia, nifanye nini? Ukiwa na nywele za namna hiyo na malengo yako ni kuwa na nywele ambazo una uwezo wa kuzihudumia, hakikisha kwenye product zako au bidhaa zako za nywele, namaanisha shampoo, conditioner, na cream au deep conditioner, hasa kwenye shampoo na zile conditioner ambazo ukiosha na shampoo unapaka conditioner, unatakiwa kuongeza olive oil kwenye hizo product zako. Hiyo inasaidia sana kuzifanya nywele zako kuchambuka vizuri na unakuwa na uwezo wa kuzihudumia pasipokuwa na shida, zinakuwa hazijajifunga kama zilivyo asili yake. Kuna njia nyingine ya pili ambayo unaweza kuitumia ni kabla hujalala, maybe your wash day, inamaanisha siku ambayo umepanga kuziosha nywele zako labda ni kesho. Kwa hiyo leo usiku utatakiwa kufanya, utapaka nywele zako mafuta, then utavaa kofia yako ya plastiki, utalala. Asubuhi utaweza kuziosha kwa shampoo. Hapo utaona zitakuwa zimelainika, yani zinateleza tu, kwa inakuwa rahisi sana kwako kuzihudumia, kuziosha na kuzisuka pia. Kitu cha kuongezea nachoweza kuambia, hakikisha unakula vyakula ambavyo vina protini kama mayai na vyakula vingine ambavyo vina protini, vitamin. Hivyo vinasaidia sana katika ukuaji wa nywele yako, katika afya ya nywele. Pia hakikisha unapotumia bidhaa zako za nywele usiwe unabadilisha badilisha, kwa sababu leo ukitumia mafuta, let's say umetumia mafuta ya nazi, baada ya wiki unabadilisha unatumia castor oil, baada ya wiki unabadilisha unatumia jojoba oil. Yani huwezi kuona mabadiliko au matokeo mazuri kwa sababu huipi nafasi hiyo product yako kuweza kufanya maajabu kwenye nywele yako. Kwa hiyo nakushauri kama unatumia bidhaa fulani ya nywele, itumie at least miezi 3, miezi 6, utaona matokeo. Yani utakuwa kabisa unajua kwamba kwa nini nywele zangu hazikui, pengine ni sababu natumia bidhaa hizi. Hapo unaruhusiwa kubadilisha, ila ukiwa unabadilisha badilisha hautaweza kuona matokeo wala huwezi kuona uzuri wa bidhaa hiyo. Kwa hiyo endelea kubaki, kwa sababu kuna vitu vingi nahitaji kushare pamoja na wewe kwenye urembo wetu wa asili pasipokuwa na gharama nyingi. Asante kwa kuangalia, endelea kubaki kwenye channel yangu na wapenda wote. Kama una mawazo comment hapo chini tuweze kushare pamoja. Kama umeipenda video hii usahau kulike. Pia kama bado hujasubscribe, gusa hiyo alama nyekundu subscribe, then gonga kikengele ili uweze kuwa kwanza kupata video yangu kila wakati ninapokuwa nimezi upload. Karibu tena kwenye channel yangu. Asante kwa kuangalia. Bye.